Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Karibu na kukaribisha kwenye neno la tafakari siku ya leo, na siku ya leo nina somo ambalo lina kichwa kinachosema ushauri kwa waimbaji. Ushauri kwa waimbaji. Tumwamini Mungu na tuombe. Mungu, ninakushukuru, asante kwa ajili ya nafasi hii na wakati huu ambao Mungu umeuachilia. Tujalie Mungu kwa pamoja watoto wako tuweze kwenda kusikia kile ambacho umekikusudia siku hii ya leo. Nitumie mtumishi wako, mjalie mwingine ambaye Mungu anaenda kusikia hiki ambacho umekiweka moyoni mwangu. Kifanye kuwa ujumbe ambao Mungu liye hai. Ndani yake imo habari njema itakayompa furaha ya maisha yake ya sasa na baadaye. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Mimi ni Mbarikiwa Mwasumbwe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Ninakukaribisha twende pamoja katika tafakari ya leo, huku nikijikita sana kwenye kutoa ushauri kwa habari ya waimbaji, ambao inawezekana kuna watu wengine ambao wamejikita kwenye uimbaji kwa muda mrefu na wanaendelea kuimba, lakini kuna wale wengine ambao wanatamani, wana ile shauku, wana kiu ya kutaka kumwimbia Mungu au kutaka kuimba, lakini bado hawajaanza. Sasa nataka niweke mkazo ndani yake kwa ajili ya kutoa msisitizo kwa wanaoimba, ili kama walikuwa wamerudi nyuma basi wasonge mbele zaidi, na kama walikuwa wamekwama basi wapite, watoke mahali ambapo wamekwama, na wale ambao walikuwa wanatamani bado hawajaanza basi waanze, kwa sababu ya msisitizo ambao Mungu ameweka moyoni mwangu kwa ajili ya kukwambia wewe ambaye unazidi kunifuatilia. Na siku ya leo napozungumza kwa habari ya waimbaji, nataka niseme ya kwamba waimbaji ni watu ambao wanaimba, tunawaita waimbaji, lakini ndani yake kuna hiyo neno uimbaji, lakini pia kuna kitendo chenyewe cha kuimba. Sasa uimbaji ni aina ya ibada yenye nguvu na inayokubalika sana mbele za Mungu. Uimbaji ni ibada au ni aina ya ibada yenye nguvu na inayokubalika sana mbele za Mungu. Waimbaji ni watu waliokubali na kuchagua aina fulani ya ibada ambayo inaitwa uimbaji, kuitumia kwa ajili ya kuyafanya mambo fulani fulani kwa Mungu wao aliyewaumba. Nasema hivi, uimbaji ni aina ya ibada yenye nguvu na inayokubalika sana mbele za Mungu. Alafu kuna waimbaji. Waimbaji ni watu ambao wamekubali kuitumia aina hii ambayo inaitwa uimbaji, ambayo ni aina ya ibada ambayo ndani yake inayo nguvu na inakubalika sana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ya mambo fulani fulani ambayo yamebebwa kwenye kitu kinachoitwa uimbaji. Bwana asifiwe. Tutaenda kuona hivyo vitu ambavyo viko ndani ya uimbaji, halafu tutajua kwa nini kila mtu pengine anatakiwa awe anampa Mungu ibada ya kuimba. Sasa kuna mambo ambayo nataka tuweze kuiangalia hapa. Tumeangalia kwa habari ya aina ya ibada ambayo inaitwa uimbaji, lakini nataka nikwambie kwamba kwa mwimbaji yoyote, kwa sababu nimesema waimbaji ni watu, kwa mwimbaji yoyote, aidha yule ambaye yupo kwenye field moja kwa moja, ni mwimbaji wa muda mrefu na anaendelea kuimba, au ni yule anayetamani na anataka kumwimbia Mungu, anataka kuimba akiwa kwenye kipengele au kwenye package ya kumtumikia Mungu. Maana yake huyo mtu nataka awe na mtazamo wa namna hii kwamba unapochukua hiki kitu cha uimbaji kukifanya kuwa aina ya ibada ili iwe yenye nguvu na yenye kukubalika mbele za Mungu, ni lazima uimbaji wako uwe unalenga sana mtu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, huu ni ushauri kwa waimbaji na ni neno la Bwana naliwasilisha kwako unayenisikiliza, Kwamba kama umegundua kwamba wewe wito wako upo katika kipengele cha uimbaji, uwe na hakika kabisa kwamba uimbaji ni aina ya ibada ambayo Mungu anaikubali na ndani yake ina nguvu, na kwa sababu hiyo, ili iweze kuwa kama hivyo ambavyo hivyo inaonekana mbele za Mungu kuwa yenye nguvu na kukubalika, kuna mambo fulani ambayo yako huko ndani. Sasa kabla hujayaona hayo mambo yaliyoko huko ndani, ili uyaone na ufaidi ule ukuu ambao Mungu anauchukulia katika kipengele cha uimbaji, ni lazima kwanza ukijijua kwamba upo kwenye hiki kipengele cha uimbaji, lazima mtazamo wako ndani yako wewe au uwezo wako wa kufikiri, iwe katika roho, iwe katika akili, iwe katika namna gani, ili mradi ile understanding yako iliyoko huko ndani iwe ina uhakika wa kukupa taarifa ambayo inakuambia kwamba uimbaji wangu ni lazima uwe unalenga mtu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, mahali popote unapokuwa unasimama kwa ajili ya kuanza kuimba, iwe ni kanisani, iwe ni ndani, iwe barabarani, iwe ofisini, uwe mahali popote pale, ili mradi unataka kuimba, ili uko kuimba kwako iwe ibada ambayo ina nguvu alafu yenye kukubalika mbele za Mungu, maanake ni lazima ndani yako uwe unatazama uimbaji kwa kumlenga mtu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wewe mwenyewe, manake uwe unajilenga katika kumfikishia taarifa mtu wa ndani aweze kuelewa zaidi, au kama ndiyo mzungumzaji halisi, basi huko huko azungumze yaliyoko huko ndani. Kama yanataka kumfikia Mungu yamfikie, lakini kama ni wewe umeenda mahali unataka kuwafikia watu makumi, maelfu, mamia ya watu kwa uimbaji, manake jua kwamba unafanya ibada, na hiyo ibada yako jua ya kwamba inalenga sana mtu wa ndani, hailengi mtu wa nje. Ukilenga mtu wa nje unaenda out of, unaenda nje ya viwango vile ambavyo Mungu anaitazama ibada ya uimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema uwe unalenga mtu wa ndani, namaanisha kwamba kwa mwimbaji yoyote ambaye anaimba awe na uhakika kabisa kwamba anaimba ili kusudi ampe Mungu ibada. Na kumpa Mungu ibada maana yake watu wanaokuwa wasikilizaji wanaomsikiliza ni lazima awape nafasi ya kuwagusa katika mtu wa ndani. Ninaposema kwa habari ya mtu wa ndani, mtu wa ndani ni nafsi, roho pamoja na moyo. Ninasema mtu wa ndani ni nafsi, roho pamoja na moyo. Imekuwa inafahamika sana kwamba mtu wa ndani ni nafsi na roho, ni kweli, wala haijakosewa. Lakini kuna wakati mwingine moyo unabeba sifa ya kiutu wa ndani, lakini wakati huo huo moyo unabeba sifa ya utu wa nje. Na ndio maana moyo ukiutazama katika utu wa nje tunasema ni kiungo kinachosukuma damu, lakini ukiutazama katika utu wa ndani utagundua kwamba ni chemchemu ya nini? Ya uzima. Uzima unatoka huko. Kitabu kile cha Mithali sura ile ya 14 mstari wa 30 na Mithali 4:23, neno la Mungu linasema moyo ulio mzima ni uhai wa mwili. Kwa uwe na hakika hili jambo lazima ulitazame kiroho sana. Unapozungumza kwa habari ya uzima, hili ni jambo la kiroho ambalo Mungu mwenyewe aliliachilia likatengeneza uhai ndani yake. Lakini anaposema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Inabidi ulitazame kwa upana zaidi ili ujue kwamba hili jambo ni la kimwili au ni la kiroho. Hajazungumza kwa habari ya uzima wa mwili au uzima wa roho au uzima wa nini, amezungumza kwa habari ya uzima. Kwa lazima ulitazame katika upana.
Yako maandiko mengi yanayoonyesha kwa habari ya moyo kuhusika kuwa kiungo, kuwa kama mtu wa ndani. Kwa hiyo unapokuwa unalenga kuifanya ibada ya uimbaji, lenga kumfikia mtu wa ndani ambaye ni nafsi, ni roho na moyo. Unaposema kwa habari ya nafsi, unazungumza kwa habari ya akili, hisia na utashi. Maanake nguvu ya kufanya maamuzi iliyoko ndani ya mtu, lakini hisia, ule uwezo wa kihisia alionao mtu, lakini uwezo wa kufikiri, fikra, akili alionao mtu unakuwa unaufikia kule ndani, lakini unaifikia roho yake pia, lakini unaufikia moyo. Wakati mwingine moyo pia unagusia kwa habari ya hisia, kwa habari ya matamanio, lakini moyo pia ukibaki kutazama kiroho au ukiutazama katika mtu wa ndani, utakuja kugundua kwamba moyo ni pamoja na sehemu ambako imani inatoka, kwa sababu maandiko yanasema kwa moyo twaamini. Kwa moyo twaamini. Kwa imani kumbe, ambayo ni uhakika juu ya mambo yatarajiwayo, ambayo ni bayana ya mambo yasiyoonekana, kumbe inafika wakati inakuwa determined kwenye moyo. Kwa ni kwa namna gani moyo una perform mambo ya mtu wa ndani, hasa pia wakati huo ina perform na mambo ya mtu wa nje. Kwa hiyo ili ibada yako ya uimbaji iwafikie watu na ifanye matokeo ndani ya maisha ya hao watu, ni lazima unapokuwa umebeba wadhifa wa uimbaji na kumwendea Mungu kumpa ibada, ni lazima ujue ya kwamba unaenda kuwafikia watu kiakili, unaenda kuwafikia watu kihisia, unaenda kuwafikia watu kiutashi, unaenda kuwafikia watu katika matamanio yao mbalimbali, unaenda kuwafikia watu kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili uwafikie na uweze kuwaweka palipo nafasi, ili waweze kuyaona mambo fulani yaliyoko kwenye ibada ya uimbaji, ni lazima uweze kuperform hivyo vitu kwa kuviunganisha katika ukubwa ambao utaichukulia ibada ya uimbaji. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya ibada ya uimbaji kuna kumsifu Mungu. Kwa hiyo unaweza ukamsifu Mungu kupitia kuimba. Ndani ya ibada ya uimbaji kuna kumshukuru Mungu. Unaweza ukamshukuru Mungu kwa uimbaji pia. Ndani ya ibada ya uimbaji kuna kumwomba Mungu. Kwa unaweza ukamwomba Mungu kwa njia ya uimbaji pia. Ndani ya ibada ya uimbaji kuna kusemeshana au kusemezana na Mungu. Kwa hiyo unaweza ukasemezana na Mungu kwa njia ya uimbaji. Ndani ya ibada ambayo ni ya uimbaji unaweza kutangaza au kuzisema au kukumbusha juu ya ahadi za Mungu juu ya wanadamu kupitia uimbaji. Kwa uimbaji unaweza ukafanya hiyo ibada, lakini unaweza ukafanya ibada ya kufundisha kwa njia ya uimbaji, yaani ukaimba, lakini ndani ya uimbaji unaoimba ukawa unafundisha, na hiyo ni ibada ambayo unaitoa kwa njia ya uimbaji, lakini unafundisha. Unaweza ukafanya ibada ya uimbaji kwa njia hiyo ya uimbaji, na ndani yake kuna uponyaji. Kwa uponyaji unatokea ndani ya ibada ya uimbaji, au kuruhusu Mungu aachilie uponyaji kwa watu wake, lakini njia iliyofanyika ya ibada ya kuhakikisha watu wapone ni uimbaji. Sijui kama unanielewa ndugu ambaye upo kwenye field ya uimbaji, au wewe ambaye unakataa kuimba kwa kuonekana kwamba wewe hauwezi kuimba na huku una kinywa cha kumwimbia Mungu. Natamani uweze kusikia ule ukuu na ile nguvu na ule precious ambao upo kwenye uimbaji, ambao ni peculiar kabisa, ya kwamba inaweza ikakupa nafasi ya kutamani kukaa katika hiyo field Kila wakati ukiendelea kumwimbia Mungu, kwa sababu unakuwa una perform vitu vingi kwa wakati mmoja katika uimbaji. Unamsifu Mungu, unamshukuru Mungu, unamwomba Mungu, unasemezana na Mungu, unatangaza habari njema, unazisema ahadi za Mungu, unafundisha, unaachilia nafasi ya Mungu kuruhusu uponyaji, kuwagusa watu kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo popote ulipo, uimbaji usiuchukulie mchezo mchezo, chukulia katika upana ili uweze kuwafikia watu kwa ukubwa, na Mungu ajidhihirishe kama anavyoutazama uimbaji kama moja kati ya huduma za masaidiano ambazo Mungu ameziweka ndani ya maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 14 mstari wa 15 anasema, imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili, pia nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Kwa hiyo katika uimbaji inahitajika akili, inahitajika roho. Kwa nini? Kwa sababu usiporuhusu akili ihusike kwenye uimbaji, uwe na hakika vile vitu vilivyoko kwenye nafsi hauwezi ukawafikia watu. Manake nafsi ya watu utaiacha ndairema. Watu watakuwa wanakuelewa kiroho kwa sababu umeimba kwa roho, lakini kiakili hawakuelewi kwa sababu umewaacha, haujaimba kwa akili pia. Kwa ili uende nao pamoja, manake uguse katika utu wa ndani mzima mzima, ambao utu wa ndani ni pamoja na nafsi, roho pamoja na moyo. Kugusa kwa ukubwa ili watu waweze kupokea. Imba kwa akili, imba kwa roho, na watu watapokea katika upana wake. Yohana sura ile ya 4 23 24, maandiko yanasema, lakini sasa inakuja, anasema lakini saa inakuja, nayo saa sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Saa inakuja na hiyo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana katika kuabudu ni lazima uwe katika roho, na ili uwe katika roho ni lazima uwe pia katika kweli. Kweli ni neno la Mungu, kweli ni Kristo, kweli ni Mungu, roho ni Mungu. Kwa maanake hapa moja kwa moja anataka kututazamisha kwamba unapokuwa umekubali kuingia katika nafasi ya ibada ya uimbaji, maanake ni lazima uwe katika uungu zaidi, maanake utembee katika ule upepo wa wewe kuwa mwana wa Mungu, ili uweze kuongozwa na roho na ukawe na kweli yote. La sivyo huwezi ukaimba katika viwango ambavyo Mungu anavitaka. Na ndio maana ukienda kiundani zaidi, nimekuambia kwamba uimbaji, ili uwe uimbaji ni lazima kuwe na sadaka. Kama hakuna sadaka, hakuna uimbaji, kwa sababu uimbaji ni ibada na hakuna ibada isiyo na sadaka. Kwa ili uimbe vizuri na Mungu aitafsiri ibada uliyompa kwamba ni ibada yenye nguvu na iliyokubalika mbele zake, ni lazima utoe sadaka. Unaweza ukauliza labda utoe sadaka pesa kiasi gani na nini, itategemeana na wewe mwenyewe. Lakini sadaka ya kwanza ambayo ni muhimu sana ni wewe kujitoa kuwa sadaka, kama kitabu kile cha Warumi sura ile ya 12 inavyosema, toa mili kuwa sadaka, itoeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo kamili, maana ndio ibada ambayo Mungu anaipenda. Mungu anapenda watu wanaotoa miili yao kuwa sadaka. Ukishautoa mwili wako kuwa sadaka mbele za Mungu, inakuwa sasa inakamilika utakapompa ibada ya uimbaji, huku umetoa sadaka. Kuna watu ambao wanatoa ibada ya uimbaji afu ni ibada ambayo haijakamilika. Mtu ni mwimbaji, anampa Mungu ibada ya uimbaji, lakini ndani yake amekataa kutoa sadaka. Unasema kwa mfumo gani? Unakuta mtu ni mwimbaji na anatambulika kwamba anafanya huduma ya uimbaji, kweli anaonekana ni mwimbaji, lakini kumbe sadaka alishagoma kuitoa. Amegoma kutoa mwili wake kuwa sadaka mbele za Mungu.
Unakuta ni mwimbaji alafu ni mzinzi, ni mwimbaji alafu ni muongo, ni mwimbaji alafu anatukana, ni mwimbaji ni muuaji, ni mwimbaji alafu ni mwizi, ni mwimbaji ni mpiganaji, anapigana ovyo, ni mwimbaji alafu anaua, ni mchawi. Sasa huyu anakuwa anaimba kweli, anaonyesha kama anampa Mungu ibada ya uimbaji, lakini amegoma kutoa sadaka ya mwili wake kuwa dhabihu. Uwe na hakika ibada yako utakayompa Mungu itakuwa inasikika tu kwenye masikio ya watu, na Mungu atasikia tu kama makelele duniani yapo, kuna watu wanapiga kelele wakitumia jina langu, lakini hauwezi ukaiona mbingu hata siku moja. Hauwezi ukaiona mbingu hata siku moja. Ili uione mbingu na uifanye ibada ambayo imekubalika mbele za Mungu, ni lazima utoe mwili wako kuwa dhabihu mbele za Mungu, alafu ndipo ukamilishe ibada ya uimbaji ambayo Mungu ameweka moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiutazama uimbaji kama uimbaji tu, ukaondoa sadaka, hauwezi ukafika mbali. Na ndio maana inafika wakati kuna tafrani kubwa ambazo zinajitokeza. Waimbaji wengi duniani, waimbaji wengi katika taifa la Tanzania, waimbaji wengi mahala mbalimbali kwenye makanisa, unakuta wanakutana na vita kubwa kwenye huduma zao. Wanakutana na vita kubwa kwenye huduma zao. Unaweza ukafanya utafiti mahali popote ukagundua kwamba hiki mtumishi anachokisema ni kitu halisi na dhahiri, kwamba waimbaji wengi wanakutana na vita kubwa, na wengine wamefika wakati wameanguka na huduma zao zimeyumba. Wengine huduma zao zinaonekana kama zinaenda, lakini ndani rohoni wameyumba. Kwa nini? Kwa sababu wanakutana na vita, alafu ndani yao wanafanya ibada ya uimbaji, lakini wamegoma kutoa sadaka ya miili yao. Kwa miili yao inatumika kwa Mungu mwingine, alafu wao wanampa ibada ya uimbaji Mungu mwingine, wakati hawampi sadaka, alafu sadaka wanatoa kwa Mungu mwingine. Maandiko yanasema huwezi ukatumikia miungu wawili, lazima utumikie Mungu mmoja, la sivyo utamdharau huyu, utampenda huyu. Kwa kama umeamua kutoa sadaka kwa miungu wengine, unapenda kufanya matendo ya mwili, unapenda kufanya uasherati, uzinzi, wewe ni mchawi, basi hebu maliza na ibada ya uimbaji, ipeleke huko huko. Kama unataka kumpa ibada ya uimbaji Mungu, maanake hata mwili wako pia uondoe kwenye mambo ya dunia, ulete huku ili utoe sadaka kwa Mungu. Ukifanya hivi, uwe na hakika huduma yako itakuwa kubwa na utakuja ushangae. Bwana Yesu asifiwe. Utakuja ushangae kwamba Mwalimu Mbarikiwa aliwahi sema ya kwamba ili Mungu aweze kuitakabali vyema ibada ya uimbaji, ni lazima cha kwanza utoe mwili wako uwe dhabihu mbele za Mungu, alafu ndipo mkamilishie ibada ya uimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, neno la Mungu linasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa ili Mungu ambaye ni roho umwabudu katika roho na kweli, manake ni lazima ndani yako uondoe mawaa, uondoe mbambamba, uondoe magugu, uondoe makandokando, uondoe makapi, uondoe kila kilicho kibaya kilichoko ndani yako. Ukishakiondoa ndo unaweza ukamwabudu Mungu katika roho na kweli. La sivyo utamwabudu katika roho, lakini sio katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa sasa? Unanielewa sasa? Kwa kama unanielewa, maana yake nini nataka kusema hivi kwamba kwa namna yoyote kama unapenda na unatamani kumpa Mungu ibada ya uimbaji, ni kitu kizuri sana, na ninakushauri kwa yoyote yule, hebu tumia nafasi ya kumwimbia Mungu. Usiseme ya kwamba mimi sijui, sina sauti au sifai, ili mradi unaweza ukaongea wakati wote. Hebu mwimbie Mungu, kwa sababu ni aina ya ibada ambayo iko very good, ni very good, ni ibada ambayo ni nzuri na ni acceptable machoni pa Bwana, lakini tu lazima ukidhi vigezo, ujitoe kwake na ufuate yaliyo yake, uondoe yaliyo mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Ukifanya hivyo na Mungu atakubariki. Basi kabla sijamaliza, nisome kitabu kile cha Marko sura ile ya 7 mstari wa 21 na 23. Maandiko yanasema, maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya. Maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yanatoka ndani, nayo yanamtia mtu unajisi. Na katika hivyo manake sisi sote tuna tatizo la moyo, na kama tuna tatizo la moyo, manake ili mtu aweze kuokolewa ni lazima moyo wake uweze kubadilishwa kwanza. Kwa hiyo inawezekana ulikuwa unapenda kumwimbia Mungu, kumpa Mungu ibada ya uimbaji, lakini ndani yako ulikuwa bado hujaondoa makando kando. Unaimba huku unazini, unaimba huku ni muongo, unaimba huku ni mchawi, unaimba huku unatukana, unasengenya, unafitinisha watu, unafanya upumbavu, una kijicho, una tamaa, wewe ni mbea, we mkorofi, una kiburi, alafu huku unaimba. Nataka nikwambie kwamba mazingira au hali ulio nayo itakuwa sio nzuri sasa, na kwa kuwa neno la Bwana limekuja kwako, kubaliana nami majira haya ili tuombe pamoja na Mungu aachilie nafasi ya kukukumbuka, alafu uanze kwa upya na ufanye matengenezo. Mungu, ninakushukuru, asante kwa ajili ya mtu huyu aliyekuwa ananisikiliza sasa. Ni neema iliyoje kwa kuwa ushauri wa kiutumishi na ushauri wa kiungu sawasawa na maandiko yako yanavyosema umetoka, na mtoto wako amesikia kwa moyo, yuko tayari kutekeleza kile ulichokikusudia. Mjalie huyu mmoja, wajalie wawili, makumi na maelfu ya watu hawa ambao Mungu uliye hai wako tayari kubadilika, kwa maana kwenye moyo vinatoka vitu vilivyo vibaya, kwa sababu utu wa ndani umechafuka na hauna ushirika na Mungu pamoja na utu wa nje, ili viende pamoja. Lakini Mungu kwa wakati huu mjalie mtumishi wako, nyunyiza damu yako Yesu Kristo kuachilia nafasi ya msamaha na kufuta kila baya lililokuwa linajitokeza na linajionyesha juu ya maisha yake. Ruhusu nafasi ya nguvu yako kumuosha na kumfanya kwa upya Mungu, katika jina la Yesu, ili uweze kujaza mahali pale palipokuwa pamechafuka na uchafu tumeuondoa. Na ukishajaa mahali pale, mtumie mtumishi wako kama chombo kwa ajili ya kuhalalisha mapenzi yako duniani na kuwafikia watu walio wengi na uponyaji wako na kutangaza habari njema na kufanya yale yapasayo yaliyo mapenzi yako duniani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninaomba haya huku nikiamini, amen. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda. Ninakutakia heri na usikilizaji mwema juu ya vipindi vijavyo. Amen.